Malaki 3:10. Anasema hivyo kwa sababu hiyo pesa yako ambayo utapata kama ilikuwa ni 1,000, so unapatiana ya Mungu ni 100. So kusudi ya wewe kutoa hiyo 100 ili hii 900 ikuwe secured. Praise God.
Amen.
Ili 900 isifanye kitu ambaye haistahili. Yaani 900 at least ufanye kwa ile mipango wewe ulikuwa umetaka. Kama ulisema hii 900 nataka nifanye hii nifanye. So kwa sababu umempatia Mungu, hii 900 haiwezi enda tu hivyo roughly.
Aha.
So hii 900 utapata inafanya kazi. Kama ulikuwa unasema biashara ni hivyo utafanya. Hauwezi sema biashara alafu ukipata hii 900 unaenda town unanunua nguo unafanya nini? Kwa sababu hii pesa haukumpatia Mungu. Praise God again. Hivyo pia ndo Mungu anasema kwa kitabu cha, so anasema yani our first produce ya first produce ama yani wanyama yani wa kwanza wakati mbuzi yako inazaa. So huyu unatoa huyu yani akizaa unatoa unapatiana kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwenye amezaa hii mbuzi, so utapata mbuzi inaweza zaa one mara moja, mara mbili, mara tatu. So wakati unaipeana unafanya yani inazaana. Praise God again.
Amina.
So wakati yani inazaana haiwezi tu yani haiwezi tu yani mbuzi zako haitakuwa inaangamia inaangamia. So unapata yani inakuwa mingi inazaana. Praise God again. Unapata pia yani unapata hata Yesu anakuwa dedicated kwa madhabahuni. So unapata ministry ya Yesu venye ilikuwa ikiangalia venye wakati anakuwa circumcised anapelekwa madhabahuni, anakuwa dedicated at the temple. So wakati anakuwa dedicated at the temple, unapata ministry yake hivyo na hivyo ndo iliendelea.
Amen.
Unapata alikuwa akihubiri nini. So pia sisi nayo tunafaa kuwa dedicated madhabahuni. Tukiwa dedicated kwa madhabahuni, at least yani tutakuwa tunasonga mbele.
Amen.
Yaani tukijitoa kabisa kwa Mungu. Yaani unamwabudu Mungu kwa moyo wako wote. So wakati unamwabudu Mungu kwa moyo nika umemtegemea. Haujategemea mwanadamu, hujategemea nani, umemtegemea Mungu.
Amina.
So wakati unamtegemea unajipeana fully.
Amen.
Praise God again.
Amina.
Praise God again.
Amina.
So wakati tunadedicate, tunaweza dedicate yani kila kitu yetu yote tunaweza idedicate. Hata huduma yako unaidedicate. Ndio kwa maana sana ulikuwa ukisikia ukisema wakati vitu mingi tu ni kuhusu yani kutoa. Unajua hata unaweza kuwa ukiomba, hey, maombi pia utakuwa utaomba, lakini mwenye unapigana na yeye, hebu angalia unapigana na nani? Mimi naweza pigana na wewe na kumbe mwenye ako nyuma yako yani ni Mungu, yani nikikugusa nimegusa Mungu wako. Praise God.
Amen.
So wakati wewe yani inafaa wakati sana sana unapata ndio pia huduma yako iende hiyo kutoa. Unaona kabisa mimi kabisa nimefinyiliwa kabisa. So wakati unatoa mbele za Mungu, yani unapata Mungu yani anakupiganianga tu. Praise God again.
Amen.
Yani hauwezi shindwa. Praise God again.
Amina.
So tunapata kwa tukiangalia kwa kitabu cha, nilikuwa nataka tuangalie points kwa sababu sitaki kuchukua muda mwingi, nataka tu save on time kwa sababu hata ibada ina. Kwa nini tunafaa kuweka uwakifu kwa maisha yetu, kwa huduma yetu? So kwa sababu number one, Mungu ndio mmiliki wa kila kitu. Tukiangalia Zaburi 24:1. Kuna mtu anaweza soma? So inasema 24:1, the world to the Lord, the earth and all who live on it are his. Praise God again.
Amen.
Mungu ndiye, kwa sababu Mungu anamiliki kila kitu. Anamiliki milima na kila kitu kwa hii dunia. Praise God.
Amina.
So kama anamiliki kila kitu, basi mbona tusimuhusishe? Mbona tusidedicate vitu vyetu? Praise God again.
Amen.
Mungu ndio anamiliki kila kitu, yeye ndiye anatawala. So mtu asikwambie niko na mganga sijui anatoka wapi anatawala. Hapana, hiyo ni vitisho. So Mungu ndiye anatawala kila kitu. So pia namba 2 ni njia ya kumheshimu Mungu kwa mali zetu.
Amen.
Mithali 3:9. So inasema hivi, honor the Lord by making him an offering from the best all of your produce. Praise God again.
Amina.
Wanasema muheshimu Mungu kwa mali yako yote.
So kama pia unaweza muheshimu, unafaa kila kitu mdedicate kwa Bwana. So tukiangalia Ana wakati alipata huyu mtoto kwa uchungu, amemheshimu, ameonyesha yani anamheshimu kwa sababu huyu mtoto ametoka kwa Mungu, hajatoka kwa mchawi, hajatoka wapi. So ameamua apeleke ili aonyeshe kuwa pia anamheshimu Mungu sana, kama ambaye ni mtu ambaye ndiye alimpatia huyo mtoto. Praise God again. So number 3, tunamshukuru Mungu kwa baraka alizotupa. So mtu anifungulie Kumbukumbu la Torati 8:18. Kumbukumbu la Torati